Uchawi toweka kwa jina la Yesu Kristo.
Every witchcraft loose. In the name of Jesus Christ.
Ninatangua kila uchawi, ninatangua kila uvimbe, natangua ishara zote za giza.
I frustrate every superstition. I frustrate every tumor. I destroy all signs of darkness.
I command you out.
Ninakuamuru toka.
Pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea uzima, pokea afya sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Receive healing. Receive miracle. Receive life. Receive health. Right now. Right now. Right now. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Kila ugonjwa toweka, kila mzigo ondoka juu ya watu hawa.
Every disease loose. Every burden depart out of these people.
Ninaondoa na kuharibu kila mzigo uliokuwa juu yao.
I destroy and remove every burden that is onto them.
Ninaharibu na kuiondoa kila nira iliyokuwa juu yao,
I destroy all yokes that are on them.
nira za magonjwa, nira za umaskini, nira za laana, nira za kutokuolewa au kutokuoa, nira za giza kwenye familia, nira za nyoka, nira za magonjwa.
Yokes of diseases. Yokes of poverty. Yokes of curse. Yokes of not being married or given to marriage. Yokes of darkness in the family. Yokes of snakes. Yokes of diseases.
I break it now.
Ninakuvunja sasa hivi.
Ninaharibu nira hizo kwa jina la Yesu.
I destroy those yokes in the name of Jesus.
Kila aina ya maumivu toweka haraka.
Every kind of pain, flee at once.
Maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya miguu, maumivu ya magoti, udhaifu wa miguu toweka.
Pain, headaches, back pain, all the pain of the legs, all pains of knees, any weakness of disease loose.
Kila maumivu toweka.
Every pain and weakness loose.
Kila uvimbe potea.
Every tumor loose.
Kila ganzi potea.
Every pole loose.
Kwa jina la Yesu, uwe mzima sasa hivi, tangu utosi mpaka unyayo.
In the name of Jesus, be whole right now, from the crown of your head to the sole of your feet.
Amen. Kama ulikuwa huwezi kufanya chochote, anza kufanya.
If you couldn't do anything, begin to do it.
Kama ulikuwa huwezi kusimama, umeletwa, umebebwa, umeshikiliwa, inuka sasa, simama kwa jina la Yesu.
If you couldn't stand, you brought here, carried all your health. Stand now. Stand. The name of Jesus.
Na kuamuru simama.
I command you to stand.
Uliyekuwa huwezi kusimama, simama.
You who couldn't stand, stand.
Uliyekuwa umekuja umebebwa, umeshikiliwa, simama kwa jina la Yesu.
You came here, carried, stand.
Simama, simama.
The name of Jesus, stand. Stand.
Sasa unaweza kutembea, sasa unaweza kusimama.
Now you can walk. Now you can stand.
Inua magongo yako juu kama na magongo, kama na fimbo inua juu.
Lift up your crutches if you have crutches. If you have a stick, lift it up.
Kama umelala pale chini, simama.
If you are lying down, stand.
Kama umelala kule ambako walikuwa kwa wagonjwa, simama.
If you are lying in the area of the sick, stand.
Sasa umepona.
Now you are healed.
Inuka, inuka, inuka uwe mzima.
Stand. Stand. Stand up and be whole.
Inua magongo yako juu.
Lift up your crutches.
Inuka uwe mzima.
Be whole.
Simama.
Stand.
Uliyekuwa umepooza, simama.
You who paralyzed, stand.
Kupooza kumekwisha.
Paralysis is finished.
Baada ya maombi ametoka pale katika hema la uponyaji anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Sogea, tembea baba. Huu ni uponyaji wako.
That is your healing.
Kazi ya giza imekwisha.
All works of darkness are finished.
Kazi ya Mungu imetendeka.
The work of God is done.
Kwa jina, nini kimetokea?
Za hapa kaka kutoka Msumbiji, mtume alikuwa anatembelea haya magongo mawili kwa miaka 6.
Ametoka wapi?
Msumbiji mtume.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi kaka amechukua hatua anatembea mwenyewe.
Ametoka Msumbiji.
Ndio mtume.
Magongo mawili.
Magongo mawili mtume.
Pigia Yesu makofi.
Kaka kwa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Aha.
Baada ya maombi ametoka kule nyuma kwenye hema kubwa anatembea mwenyewe.
Njoo. Tembea, njoo. Tembea. Pigia Yesu makofi. Nataka ujue
I want you to know Jesus have healed you.
Yesu amekuponya. Inuka.
Stand.
Toka kwenye godoro, inuka.
Come out of that
Nini imetokea?
Mtume, kuna muujiza hapa.
mat and come.
Nini imetokea?
Baba huyu kwa mwezi mmoja alikuwa hawezi kutembea, alikuwa ameletwa hapa amebebwa na ndugu zake.
Alikuwa anabebwa.
Alikuwa anabebwa na ndugu zake.
Wako wapi ndugu zake?
Ndugu zake hawa hapa.
Naomba ndugu zake msogee hapo. Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Wako wapi wengine?
Wako kule nyuma.
Waambie waje. Waite.
Manu na Majovini.
Nani?
Manu na Majovi.
Kimbia hapa. Wala walioitwa majina. Kimbia hapa haraka. Njoo hapa brother, panda hapa juu. Mbebaje? Njoo wewe mliomshika huyu. Mlimshikaje? Fanyeni mlivyofanya. Hivyo. Tembeeni mko mnatembea. Mkimwacha alikuwa hawezi.
Hawezi kabisa mtume.
Nini kimetokea sasa?
Amepona.
Pona kwa jina la Yesu Kristo. Mwinue. Simama. Tembea. Mwambie tembea. Nifuate mimi. Tembea. Nishike mkono. Twende. Tembea. Tembea. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, miujiza inaendelea.
Nini kimetokea?
Mama kwa miaka 12 kutokea Kilimanjaro alikuwa anatembea na hii fimbo.
Miaka 12 anatumia hiyo fimbo kutoka Kilimanjaro.
12 alikuwa anatembea na hii gongo. Ndio mtume. Ndio Apostle.
Nini kimetokea?
Sasa hizi mama ametoka nyuma anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Kaka kwa mwaka na miezi 8 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo mawili.
Mwaka na miezi 8.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi ameinua magongo anatembea mwenyewe.
Njoo hapa, tembea kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Huyu hapa, njoo brother, njoo, njoo hapa. Njoo hapa.
Nimetoka mkoa wa Kilimanjaro, sehemu ya mali sita pale, mali sita.
Sehemu gani? Maili 6. Ulikuwa unatumiaje hii? Tuonyeshe.
Nilikuwa natumia hivi
Ulikuwa unatembeaje nayo? Tuonyeshe vile vile ulivyokuwa unakuja bibi.
bila gogo, nilikuwa nakuja hivi hivi
Ulivyokuwa unakuja na hiyo, tuonyeshe. Hivyo kutoka maili 6. Hivyo miaka mingapi?
hivyo miaka 12 sasa mtume.
Miaka 12. Amen. Tembea. Nifuate. Tembea. Hautatumia gongo tena. Nafuta roho za udhaifu wa uzee, natangaza uzima katika mwili wako. Tembea mama. Nifuate mimi, nifuate. Miaka 12 is not a joke. Hautateseka tena. In Jesus name. Amen.
Na mama wametoka Kahama, wamefika hapa siku ya jana.
Kutoka Kahama.
Ndio, na binti huyu alikuwa hawezi kutembea kwa wiki 3.
Huyu wiki 3.
Ndio mtume.
Nini kilitokea mpaka akashindwa kutembea?
Alianza tu, alikuwa na mimba, mimba ikatoka. Ilipotoka mimba tukapeleka Geita. Geita tumekaa siku 10, wakashindwa kumponyesha. Nikawaambia hivi, mwanangu alikuwa hatembei wakati tunatoka Geita.
Akaacha kutembea.
Wakasema kwamba, nikawaambia kwamba mimi mnipe tu mwanangu nimpeleke kwenye maombi Kawe. Wakasema umeshamwamini Mwamposa? Nikasema umeshamwamini Mwamposa?
Wakasema umeshamwamini Mwamposa?
Nikasema ndio, nimeshamwamini. Sasa hatuwezi kukuruhusu kwa sababu tukimtoa pale getini hata anaweza kufia hapo.
Madaktari.
Nikasema hivyo kwa taarifa yenu. Sasa nataka mwanangu mnipe nimpeleke Kawe. Wakanipa madokumenti yote, nikaja mpaka nyumbani pale Masumbwe Kahama. Ndio nikakaa kama siku ngapi, kama siku 4, ndio nikapanda gari juzi Ijumaa, ndio jana nimefika hapa Kawe.
Umefika jana hapa. Nini kimetokea kwa mwanao?
Maombi tu yalipoanza maombi, mwanangu amepiga kelele sasa hivi ndio akainuka akaanza kutembea.
Leo amepiga kelele akainuka. Ulikuja naye jana. Mlikuja na nani mwingine?
Nilikuja mimi na peke yangu, mimi na mimi.
Ulikuwa unambeba.
Tulikuja kwenye gari, tulifika pale Dar es Salaam tukachukua bajaji mpaka pale getini.
Getini mkafanyaje?
Tukaingia mpaka getini ndio tukakaa pale. Ndio
Waliwasaidieje kumbeba?
hamna, nilikuwa nimembebelea tu na mama mmoja pale, wako pale pale hivi ndio walinisaidia.
Ndio alikusaidia. Sasa nini amepiga kelele akainuka. Njoo binti.
Amepiga kelele tukamshikilia.
Njoo nawe mama yake.
Mtume, kuna muujiza mwingine huku.
Nini kimetokea?
Hawa wote unaoona wamekuja hapa walikuwa wanatembelea hizi fimbo.
Ndio.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi wote wameinua fimbo zao juu wanatembea bila fimbo.
Pigia Yesu makofi. Mungu awabariki. Baba, nakushukuru kwa utukufu wako. Njoo binti hapa. Alipata mimba, mimba ikatoka akaacha kutembea. Miezi
Ilikuwa ya miezi 9 ndio akaanza kama uchungu vile, tukampeleka pale hospitalini Masumbwe, wakasema kwamba mtoto amefia tumboni ana siku 3. Alipo wakamsafisha wakamtoa yule mtoto, alijifungua tu sio kwa operation. Ndio wakasema hivi kuna ugonjwa mwingine umejitokea, sisi tumeshindwa. Wakatupeleka Geita. Geita ndio tukakaa siku 10. Tumekaa siku 10 wanamchoma sindano, wanamuongeza, hawezi kutembea kumgeuza.
hawezi kutembea, hawezi na kuongea.
Anaongea ila wakamuongeza drip 3 za damu. Ndio nikasema hivi, mimi nataka basi mwanangu mniruhusu niende nyumbani nikampeleke kwenye maombi. Kwenye maombi wapi? Nataka nikaende Kawe. Mwamposa na muamini. Nikasema nimemwamini. Umemwamini kabisa? Nikasema ndio. Humjui alivyo, hata nikiwa najua nikiwa sijui, nampeleka mwanangu kwa Mwamposa mimi.
Kwamba ni kipofu, kwamba ana dhambi sijui, kwamba hana dhambi mimi sijui.
Whether he's a sinner, I don't know. Oh, he doesn't have his sins, I don't know.
Ninachojua ni kitu kimoja, nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
All I know is one thing. I was blind, and now I can see.
Mama, mtoto wako amepona hajapona?
Amepona kabisa mtume.
Amepiga kelele akaamka.
Amepiga mpaka mara mbili kabisa, tuna baba hapo ndio akamshikilia. Mwanangu amepona kabisa mtume.
Lete mafuta.
Ameshangaika siku nyingi mno mwanangu, naomba Mungu kabisa apone mwanangu tena siku zote. Washindwe kwa jina la Yesu kwa mwanangu.
Washindwe sana. Uwe na amani. Haleluya. Uwe na amani mama, waishashindwa hao. Haya, lete mikono. Paka mafuta kwenye miguu pale. Oh, glory to God. Uwe na amani. Na kifua chako kimebarikiwa na kimeponywa. Kazi ya giza imeharibiwa. Yesu Kristo amekuponya. Mzigo uliokuwa juu yako umeondolewa. 1, 2, 3. Binti umefunguliwa. Amen. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Inuka. Inuka, anza kutembea. Njoo huku kwangu. Nuru yako kang'ae na familia yako imefunguliwa, imebarikiwa. Jesus name. Amen. Mwanamke, usiteseke tena, magonjwa, laana zimeharibiwa. Jesus name. Mpe kiti pale. Wewe ndio nani yake?
Bibi yangu.
Ni bibi yako. Umemleta bibi.
Nimeleta bibi.
Wewe kijana wa baraka. Umetoka wapi?
Lindi.
Lindi. Na iwe nuru katika maisha yako. Amen.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Binti kwa mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea, anashikiliwa na kubebwa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Leo mjomba wake amekuja akiwa amembeba mgongoni, mjomba wake na mama yake hapa.
Ndio. Nani alimleta? Walimbeba mgongoni.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi, binti anasimama mwenyewe na anatembea.
Njoo binti. Tembea, usiogope. Usiogope, tembea. Oh my God. Shetani hana akili, hana adabu. Anampiga binti mdogo kama huyu. Njoo mjomba wake. Mbeba. Mbeba ulivyombeba. Mjomba amemleta mtoto kwenye maombi. Mmekuja hivyo? Mama, mlikuwa mnambeba kila siku.
Nachona tunambeba hivyo hivyo, kwa kukaa hawezi wala kutembea.
Kukaa alikuwa hawezi wala kutembea wala kula.
Wala kula. Wala kula.
Hata kukaa alikuwa anashindwa.
Ndio.
Alikuwa analala tu. Baada ya maombi nini kimetokea?
Amenyanyuka mwenyewe.
Ameinuka mwenyewe mama. Eh?
Ndio.
Haya, binti unaitwa nani?
Stamili.
Stamili. Simama hapa. Naomba mafuta. Simama tu hapa binti. Siogope. Leta mafuta, leta mikono. Paka kwenye miguu yake. Shetani anaharibu. Binti wa watu ni mrembo.
Satan destroys. The girl is beautiful, and Satan have beaten her the same.
Shetani amempiga hivyo hivyo. Leo kila kinachoharibu uzuri wako kinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Today, everything that destroys your beauty will be destroyed in the name of Jesus Christ.
Kila kinachoharibu urembo wako kinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Whatever destroys your beauty will be destroyed in the name of Jesus Christ.
Kila kinachoharibu sura yako nzuri kinaharibiwa.
Whichever destroys your beautiful face will be destroyed today in the name of Jesus Christ.
Mungu anataka uwe na sura nzuri.
God wants you to have a beautiful face.
Mungu anataka uvutie maisha yako.
God wants your life to be attractive.
Mungu anataka maisha yako yawe na baraka.
God wants your life to have blessings.
Baada ya siku 7 mtakuja hapa ukiwa unakimbia na kufanya kila kitu. Mama, huyu ni mwanao kabisa wa kumzaa.
Kumza. Watu wasema ashakufa, ashakufa.
Watu walisema sasa ashakufa. Sasa huyu amefufuka.
Amina.
Maisha yake yamerudishwa.
Asante.
Binti, inuka. Simama. Inuka mwenyewe. Inuka mwenyewe. Tembea. Nifuate. Nifuate. Walisema ameshakufa.
They said she was already dead.
Walisema ameshakufa.
They said she was already dead.
Sasa ni mzima.
Now she's whole.
Haya, sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante kuniponya.
Tembea mpaka ukae kwenye viti pale. Twende, twende. Tembea mwenyewe. Usiogope, tembea. Tatizo lako ndio likuogope kuanzia sasa. Oh, glory to God. Nani akae pale? Mama yuko wapi? Umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amemponya mwanao?
Yesu.
Barikiwe na wewe mjomba wake. Jesus name. Makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus. Beautiful claps.
Kwa Yesu yote yanawezekana.